Mwaka huu wa 2025 ni Haitham Muhammad. Haitham Muhammad ndiye atakayetufungulia kwa leo. Haitham Muhammad. Baada ya huyu nadhani ile itakuwa kinara, kile kitakuwa unapanda hapo taratibu. Unapanda juu hapo, alafu unasoma ulichoambiwa. Haya, tumsikilizeni sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala an ayi wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan wa ala khairil bariya wa askaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Aisamu Muhammad. Ataallam fil madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna tahta riayatil ustadhi, chini ya uongozi wa Ustadhi Muhammad Iddi Musa hafidhahullahu wa raahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa maddati, na madangu mimi. Alhadithi, ni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tahallamu min alhilmi, jifundisheni katika elimu, ma shi'tum, kiasi mnachotaka. Wa Allahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la tujaruna, hamtolipwa bijamili hilmi, kwa kukusanya elimu nyingi, hata tamani, mpaka mkaifanyia kazi. Rawahu Abu Asad, amepokea hadithi hii Abu Asad. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, inshallah nenda ukakutunze kule kama tayari. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nenda ukakutunze wale watunzaji. Mtoto akishasoma basi wamuwahi kumtunza ili aone kwamba mnakuja, asije akasimama hapo kisha akasahau na akabaki anaangalia wapi natokea wapi naelekea. Lakini maneno makubwa kabisa yataka yafanyiwa kazi. Nilisema watasoma Kiarabu wenyewe, watafasiri wenyewe. Sisi ni kuchukua tu kwamba someni ilmu vyovyote mtakavyosoma, lakini hamtalipo kupitia ilmu mujarradi tu wa kuisoma ilmu, mpaka muifanyie kazi ilmu namna inavyotaka ilmu. Soma ilmu, ifanyie kazi ilmu, hapo utalipo malipo kupitia ilmu yako uliyoisoma. Haya ndiyo maneno ya kijana wetu Haitham. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Baada ya kumaliza huyo, aje Mudathir Hussein. Mudathir Hussein ajiandae Samir Ramadhan. Ndugu zangu, tuweni hadhi, watunzaji watunze kwa utaratibu mzuri, wapiga picha wapige kwa utaratibu mzuri, ili hadhara iwe iendelee kuwa na nidhamu ya namna hiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha ishaa wassalatu wassalam al-atammani akmalan ala khairil bariya wa azka wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Mudathir Hussein. Ataalam fi madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna tahta riayatil ustadhi, chini ya uongozi wa Ustadhi Muhammad ibn Musa hafidhahullahu wa ra'ah, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa maddati, na madangu mimi. Alhadithi, ni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma karaita, Kitu ambacho anachukia, ayarabu nnasu minka, kukuona nacho watu, fala tafaluhu binafsika, basi usikifanye, idha khalauta, ukiwa peke yako. Rawahu Ibnu Maja, amempokea hadithi Ibnu Maja. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa maneno mazuri kabisa. Jambo lolote ukiona walichukia watu walione kwako, liache kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Quran wa azala anha isyaha, wassalatu wassalam al-atamani akmalan wa ala khairi bariya wa asbaha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ismi, jina langu Samir Ramadhan Shauri, ataalam fi madrasati Janna, najifunza katika madrasati Janna daftari ayat ustadhi, chini ya uongozi wa Ustadhi Muhammad Ibn Musa hafidhahullah walahu, amuhifadhi Mungu na mchungu. Wa madati, na mada yangu mimi itazungumzia ni wakina nani makafiri na alkafiruna, makafiri alladhina, ni wale ambao lam yu'minu billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu, wa afsadu fil ardhi, na wanafanya uharibifu ardhini, la yuhibbuhumullahu, hawapendi Mwenyezi Mungu, wa yudkhiluhumun nara, na Mwenyezi Mungu ataingiza motoni. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na amlipe kijana wetu insha Allah kwa ufafanuzi mzuri kwamba kafiri ni nani na ana vipi, ana nafasi gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yoyote anayempinga Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ishara ya kuwa hivyo alivyosema na hana katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kijana wetu. Watunzeni vijana hawa kama tulivyosema toka awali, kwa ajili ya mambo haya wanayosema ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akili zetu ziweni hadhir. Leo kila mmoja akiwa hadhir kwa maneno haya wanayatoa hao vijana, tutapata faida na tutazifunza haya, tutachukua ilmu kubwa kama tutatulizana kisawasawa. Baada ya kumaliza kijana huyo Samir, aje Nasri Aziz. Baada ya Nasri Aziz ajiandae Ramadhani Sakir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha shaa, wassalatu wassalam al-atammani amalan ala khairil bariya wa ashabi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ismi, jina langu Azizi Mkuu, ataalam fi madrasatu Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna daftari ayati ustazi, chini ya uongozi wa Ustazi Muhammad Idi Musa hafidhahullah walahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu chunge. Mamadati, na mada yangu mimi alhadithi, ni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha habba Allahu, anapompenda Mwenyezi Mungu abdan, mja, ibtalahu, anampa mtihani, liyasmaa, ili asikie, fadhallahu, kunyenyekea kwake.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa maneno mazuri kama haya. Haya, nenda ukakutunze kule. Haya ni mambo makubwa kabisa aliyoyazungumza, na hadithi hizo nilisema toka mwanzo. Allah akimpenda mja wake yeyote, abidan, mja yeyote, anampa mtihani ili asikize namna gani atakavyonyenyekea kwa Allah, atakubali au atakufuru. Ndiyo yule mmoja akasema, la takrahu libtilaat fa innaha mahiyatun lidhunub, usichukie mitihani na hivi na vile, hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa makosa yako. Kwa hivyo hiki ni kipimo cha kujua kijana wako namna gani anakwenda madarasa, namna gani anasoma na ana mustawa gani katika hifadhi yake ya maneno ya Mungu na Mtume. Kwa hivyo sote tuwe ni hadhi, ni kipimo tosha cha kumjua kijana wako namna gani anakazana kusoma, namna gani anavyosoma, namna gani anavyotamka. Ndio maana leo tukawaachia waseme wao, kisha waalimu baadaye watafanya ikhtisari ya mjumuisho wa maneno yote kama haya. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Na baada ya kumaliza huyo, wale wote waliosoma waliopewa bahasha za huku ziletwa huku za mwalimu alizowapa mwalimu, wote watoto waliosoma bahasha zirudi huku. Kila atakayesoma bahasha ya mwalimu huku ije huku. Utaratibu ule nimeambiwa ni utangaze, inshallah nadhani mtakuwa mmeelewa utaratibu mliojipangia wazazi. Baada ya hilo, Ramadhani Sakir aje, baada yeye ajiandae Karim Kamweri. Kwa hivyo tuweni hadhi, tunyamaze hivyo hivyo, hadhara imetulizana uzuri zaidi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi anala al-uqula bi nuril Qur'an wa atala shaha assalatu wassalam al-atamani al-khair ala maria akashka wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, jina langu naitwa Manana Ataalam fi madrasati Jamaatul Janna, najifunza katika madrasa Jamaatul Janna. Daktari ayati ustazi chini ya ustazi Muhammad ibn Musa aliyewala amefanya elimu yote anatati madamu alhadithi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtunzeni, leo ni siku yake, kwa kusimama tu hapo na mkadima wake mpaka amefika hapo. Ijapo spika ilikuwa kaibana, lakini ameelewa amesema nini. Mtunzeni kijana. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, nenda ukakutunze kule vizuri.
Kwake Mwenyezi Mungu na amshuke wa madrati na mada yangu mimi alhadithi ni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akramu nnasi, mtukufu zaidi wa watu, atqahum, ni yule mcha Mungu wao. Rawahu Bukhari wa Muslim, ameipokea hadithi hii rawahu Bukhari wa Muslim. Wa ila huna aqulu, mpaka hapa nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na aendelee kukuhifadhi hivyo hivyo kwa maneno yenu mazuri kabisa. Haya, wamtunze kijana huyo, wale watunzaji kama tulivyoelekeza, na bahasha ziendelee kurudi huko, na bahasha moja iliyorudi. Anasema mbora na mtukufu sana wa watu wote sisi ni mcha Mungu peke yake, ni mcha Mungu peke yake. Kwa hivyo haya ni mafunzo tunayochukua ili tuwe wabora na wacha Mungu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni tuishike hadithi hiyo na kuifanyia kazi peke yake, sio elimu peke yake, na kazi ifanyiwe, na tuwaazime masikio sana vijana wetu hawa kwa maneno makubwa kabisa haya. Baada ya kumaliza aje Fahim Suleiman. Fahim Suleiman ni zamu yake. Baada ya kumaliza Fahim, ajiandae Shamsa Said. Tunyamaze kimya na tuendelee kuwatunza vijana na kuwa na utulivu. Bahasha zirudi zote, wale watoto waliosoma wote bahasha tunazitaka. Haya, bismillah, tutulizane hivyo hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anala al-qula binuril Qur'an wa azala al-wassalatu wassalam al-atamani al-akmalan ala sayyidil
Fahimu Suleiman, kazi kubwa, na walimu wanajitahidi kusomesha watoto wao, hawakukaa nao tu nyumbani hivi. Angalia, kataja majina ya viungo ulivyo navyo, ainun, famun, rijlu, vyote hivi, amfu. Mtunzeni kijana, pamoja na kuwa ana hasira kabisa na machozi yanamtoka, kusimama hapo sio kazi ndogo, ndugu zangu. Haya ndiyo malezi na ndiyo tarbia. Haya ni maadili mema yanayokuja kwa ishara kama hizo, na ndiyo maana tunahimizana ilmu. Tuzeni kijana wetu inshallah kwa maneno mazuri, na amestahamili mpaka ameimaliza mada yake ya kuishia njiani, pamoja na kulia, lakini hakuiachia njiani mpaka amehakikisha ameisoma. Maadili mazuri inshallah, Mwenyezi Mungu awajalie baraka inshallah. Kwa hivyo mtunzeni. Baada ya hapo ni Shamsa, tutulizane kumsikiliza Shamsa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Turejeeni tukae tumsikilize Shamsa.
Anala al-uqula min nuri al-Qur'an wa azala anha
Suleimani, mtuze 10,000 kijana, mbona mtuze 10,000?
ala khairil bariya wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ismi, jina langu Shamsa Saidi, ataalam fi madrasatul Samaratul Janna, najifunza katika madrasatul Samaratul Janna, tahta riayatil ustadhi, chini ya uongozi wa ustadhi Muhammad ibn Mursal, hafidhahullahu wa raahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa madati, na mada yangu mimi, alhadithi, ni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyakum wadaina, ninakutahadharisheni na madeni, fahinnahu, hakika mambo yalivyo, hamun bisahili, deni ni huzuni usiku, wa madhillatun binnahar, na ni udhalili mchana. Rawahu Baihaqi, ameipokea hadithi hii Baihaqi. Wa ila huna aqulu, mpaka hapa nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Shamsa, tulisema toka mwanzo vijana wanasoma hadithi vizuri kwa fasaha. Hii ni kuonyesha uhodari wa mwalimu na vijana wenyewe walikuwa wako imara kusikiliza mwalimu anasema nini. Ndio maana tukasema leo tujifunze kuangalia watoto wanasomaje maneno ya Kiarabu, wanafasiri vipi maneno ya Kiarabu haya, na wana utulivu wa hali ya juu. Watunzeni vijana hawa, na tunaomba sana bahasha zetu zirudi Sheikh Suleimani, na wale ambao wamesoma bahasha zirudi inshallah, ili utaratibu uweze kuendelea. Anasema Shamsa, jitahadharisheni kuwa na madeni. Mchana ni udhalili, mtu atakudai mbele za watu, usiku utakuwa na huzuni ya kuwaza tu, hutolala nyumbani vizuri, mwisho utashikwa na pressure. Kama hakuna umuhimu na ulazima wa kukopa, jiepushe sana kuwa na madeni, na kama unalo deni lipa haraka sana. Maneno mazito sana haya, ni hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini toka mwanzo tumesema la aqla katadbir, hakuna akili safi kama akili inayozingatia mambo. Kwa hivyo wazazi, tuendelee kuyachukua hayo na tuyafanyia kazi maneno ya vijana wetu. Baada ya kumaliza Shamsa, Rujaina Ali aje, Rujaina Ali ajiandae Ahlam Said. Baada ya kumaliza Rujaina, tutulizane. Nyi wenyewe mnawaona umri wao, lakini sikiliza mukadima huo.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula bi nuri Qur'an wa azala arshaha assalatu wassalamu Wala khairil bariya wa antaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Lujaina Ali Madarasa. Ata'allam fi madrasatu Samalatu, najifunza katika madrasa Samalatu Jannah tahta riayati ustazi, chini ya uongozi wa Ustazi Muhammad ibn Musa hafidhahullah wa raahu, amhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa madbati, na mada yangu mimi alhadithi ni hadithi Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taalamu minal ilmi, jifundisheni katika elimu, ma shi'tum, kiasi mnachotaka. Fawallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la tusaluna, hamtolipwa bijamii ilmi, kwa kukusanya elimu nyingi, hata taalamu, mpaka mkazifanyia kazi. Rawahu Abul Asad, ameipokea hadithi Rawahu Abul Asad. Wa ilahuna aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Ujaina kwa maneno mazuri kabisa, na umri wake ni huo. Hiyo ni ishara watoto wanasoma, mwalimu anasomesha. Sasa kama mwalimu anafanya hivyo na watoto wanaeleza, wanasoma wenyewe, wanafasiri wenyewe, basi bahasha zirudi vizuri kwa mwalimu huyu, kwa kazi kubwa hiyo, kwa kazi kubwa hiyo anaifanya Mwalimu Muhammad, na sisi tumthamini, tumsikize, tumfanyie lolote alitakalo, yale ambayo yatamnufaisha yeye na atasogeza mambo mengine yakaenda vizuri. Watunzeni vijana wetu hao kwa maneno mazuri, na yeye kasoma pia, hamtalipwa kwa mutlaq wa kukusanya ilmu peke yake, mpaka muifanyie kazi kwa kuisomesha, kufanya ibada, kusikiza mambo ya Mungu na Mtume na mengineyo, ndio mtalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlipaji ni Allah. Kwa hivyo tufanyeni hivyo, na bahasha tunaziombeni zirudi. Tunyamazeni hivyo, tuendelee na jambo kwa utulivu mliokuwa nao mzuri kabisa. Baada ya kumaliza hayo, aje Ahlam Said. Ahlam Said ni nafasi yake, tuendelee kutulizana na kutunza kwa utulivu, na wapiga picha wapige kwa utulivu. Utaratibu ni ule ule, na bahasha zetu tunaziomba zirudi bahasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi anara al-uqula binuril Qur'an wa azala anha
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Maneno mazuri haya. Tulisema vijana wote watakaopanda hapo lazima ujifunze jambo. Lazima utajifunza jambo kama kweli umetulizana. Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wenye kujifananiza na wanaume na wanaume wenye kujifananiza na wanawake. Katika nini? Kiusemaji, kimavazi, wakati wanatembea, wakati wa ufanyaji pia kwa mambo ambayo ni ya wanaume. Kila jambo ambalo litaitwa umejifananiza, unaingia kwenye laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaume ni hivyo hivyo, kujifananiza na kina mama katika hayo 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 yaliyotajwa, utaingia katika laana. Kwa hivyo ni hadithi kubwa, tujifunze. Wanawake wabaki sehemu yao, wanaume wabaki sehemu yao. Maana yake tumeelezwa hata kwenye kanuni, yeyote anayejua nafasi yake amefaulu. Mwanamume ajue nafasi yake kama mwanamume, mwanamke ajue nafasi yake kama mwanamke, ili aweze kufanya uzuri katika nafasi yake.
Nyie mngesogea hivi hapo sogeni hivi.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri vijana wetu. Aje Tasnim Shukuru. Tasnim Shukuru nafasi ni yake, tumsikize naye ana nini cha kutuambia. Sisi ni kuhifadhi na kuyafanyia kazi maneno ya vijana wetu kama hao. Tutulizane hivyo hivyo, na bahasha za walimu tunaziomba sana zirudi akina mama huko na akina baba inshallah, kama tulivyoafikiana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah yafanyiwe kazi maneno hayo yote hayo, ili tupate faida ya haya, nitutulizane kama hivyo na kuyazingatia. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri vijana wetu na tuwatunze sana, na baada ya kuwatunza bahasha zile tulizozisema na kuwapa zirejee haitebu huku kama tulivyoafikiana na walimu zetu inshallah, ili tuweze kuungana pamoja katika hafla kama hii. Baada ya kumaliza huyo, aje Islam Kawambwa. Islam Kawambwa ajiandae stay Hamad. Tutulizane hivyo hivyo ili tunufaike na maneno ya siku ya leo ya vijana wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuril Qur'an wa azala anha isha'a wassalatu wassalam al-atammanil Allahu waraahu, amhifadhi Mwenyezi Mungu na wa maddati na mada yangu mbili. Al-hadithi ni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allahu, anapompenda Mwenyezi Mungu, abdan, mja, ibtalahu, anampa mtihani, liyasmaa, ili asikie, tadharruahu, kumnyenyekea kwake. Wa ilahuna aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Nenda ukakutunze pale kwa maneno mazuri kabisa hayo. Allah akikupenda basi anakupa mtihani.